Wageni waalikwa, mwaka jana tuliadhimisha siku hii kwa namna tofauti kidogo. Baada ya kuwa na siku moja tu, badala ya kuwa na siku moja tu ya maadhimisho, tulikuwa na wiki ya Kiswahili ikiwa imesheheni shughuli mbalimbali zilizohitimishwa tarehe kama ya leo tarehe 7 Julai mwaka jana.
Serikali imeamua Kiswahili kwanza kufundishwa katika shule za misingi na sekondari nchini kote.
そしてウガンダ。
Ambassador Baraka for organizing this special event. It is not my first time attending it. Last year I was here, and I still have fresh and wonderful memories of last year's celebrations. Thank you, Ambassador.
Imezingatiwa. Kwa hiyo moja kwa moja niendelee kusema hivi kwamba mimi ni mpenzi mkubwa sana wa lugha ya Kiswahili binafsi kama Arthur Ndambi.
I think I learned that I was going to speak today just this morning. So if you allow me, I'll read the ambassador's message in English. Again, my name is Bonnie Stefano. I work for the Embassy of Rwanda.
Today is a powerful reminder of the role language plays for preserving cultural heritage of Africa.
The chairman of Yoga Community Club and Nina Ka Yoga Taka Hokkaido. Nina penda karate and penda kunya pen pompe, kunya pompe.
Na Afrika Mashariki. Okay? Okay. And kuona Mlima Kilimanjaro na Ziwa Victoria.
Mimi ninapenda Kiswahili. Ninapanga kwenda Tanzania, Afrika.
Kwa mfano, pole pole, nyanya, katikati, pipi, jambo, Kiswahili nzuri. Asante.
Mimi ninaitwa Itaru. Mimi ninakaa Kamioka. Mimi ninapenda kujifunza Kiswahili.
Mimi ninaitwa Aya. Mimi ninatoka Kanagawa Town. Mimi ninakaa Kamioka here. Mimi ninapenda Kiswahili. Mimi ninapenda pizza. Asante sana.
Mimi ninaitwa Yuiko. Mimi ninatoka Shiga. Mimi ninakaa Kimeta. Mimi ninapenda kupika. Mimi ninapenda Kiswahili. Asante sana.
Mwezi Novemba mwaka 2021. Ni fahari kwa Tanzania kuwa sehemu ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili yenye wazungumzaji takriban milioni 200 ndani na nje ya Afrika. Kiswahili kimesambaa kwa mapana na marefu kutoka Japani hadi Marekani, kutoka Finland hadi Afrika Kusini.
Andalia tukio maalum kama hilo la maana sana leo hii tena. Sasa miaka 3 sasa nimesikia Umoja wa Mataifa, sio tu UNESCO, Umoja wa Mataifa rasmi ilitangaza siku ya Kiswahili duniani. Nafurahi sana sana kusikia hivyo. Halafu baada ya mabalozi.
Kwa sababu ya muda, mimi ninatoa salamu fupi tu kutoka wanachama wengine wanatoa hotuba kwa Kiswahili. Kwa hiyo karibu nani wanachama, okay, sawa sawa, karibu.
Nilifanya kazi pale Tanzania. Nchini Tanzania niliishi Korogwe na Tanga kufundisha kujieleza kwa muziki na uchoraji katika chuo cha elimu ya awali. Kwa sababu hamna walimu ya kujifundisha muziki masomo hayo. Tuimbe.
皆さん一緒に歌いましょう。
Moja, mbili.色で示そうよ。ほらみんなで手を叩こう。Kiswahili. Una furaha piga mikono. Kama una furaha unaweza kuonesha hii. Kama una furaha piga mikono. Asante sana.
Kenya toka Zambia, Uganda, bado sisi hatujapokea wanafunzi kutoka Tanzania. Kwa hiyo nasubiri muda wa kuwapokea wanafunzi wa Tanzania.
Alafu nilifundisha kwa biashara katika shule ya sekondari.
African Cross. Nafurahi sana kuendelea community na Tanzania. Asanteni sana.
My name is Haruto Kato. I'm 8 years old. I like Tanzania food. Asante sana.
Na sijasahau salamu kutoka kwa mke wangu pia anakuja. Na nilikuwa nakimbilia ili nimwone tuli sasa. Hold pilau.